Binti wewe ni nyangumi. Kwa nini ushindane na maji ya kwenye kikombe? Usiende baharini. Kwa nini unatufanyia hivyo hapa kijijini? Kwa nini? Lakini
Sema kwa wapi?
ngojeni wanangu, ngojeni wanangu, baba wanangu, baba wanangu nitawaambia, baba wanangu nitawaambia. Nitawaambia.
Yuko wapi?
Yuko, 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 yuko na
Yuko wapi?
Hey! Inatosha. Mama hapigwi hata siku moja. Hilo ni kosa. Nimekwambieni mama hapigwi hata siku moja, mnafanya kosa kabisa.
Nafikiri umeshakuwa msaada katika hichi kijiji.
Kwa maovu mnayofanya, nastahiki sana kutoa msaada katika hichi kijiji.
Unastahili kutoa msaada katika hichi kijiji. Yep. Toa.
Kijiji hiki ni changu mimi.
Pole. Pole mwanangu. Unaosha uso na maji ya moto kwa sababu ya mimi. Pole mwanangu.
Asante mama.
Pole. Karibu nyumbani.
Hapana. Niache tu niendelee na safari yangu. Asante sana.
Nitakupata wapi babangu?
Jali mama.
Sina zawadi ya kukupa, si ungebaki hapa nikakupata binti yangu.
Utanitambua wewe mwanaume gani usionielewa? Kila siku kwambia nitimizie. Wewe mwanaume gani usinielewa? Kila siku ongea nitimizie hutaki. Wewe mtu aina gani lakini? Kwa nini?
Mke wangu. Wangapi nishawaua? Nishaua mtoto. Nishaua mama mtu. Tena mjamzito.
Nakwambiaje bado? Sijalizika. Sijalizika, sijalizika mwanaume. Nataka katika kijiji hiki wote hapo wafe. Ndio mimi nilizike.
Sawa. Hivi kijiji chote hiki mimi niue? Mke wangu, hebu kaa ufikirie. Mauaji yote niliyofanya, bado riziki tu na kikitu.
Ndio sijalizika. Nakwambiaje sijalizika na hii hali. Nataka katika kijiji wote wafe.
Sasa mke wangu, unataka nikuridhishe vipi?
Uniridhisha nini? Kwani hujui kama nina matatizo? Hujui kama nina maradhi? Na maradhi yametokana kwa sababu ya mtoto wangu. Sasa kama ulitimizi hili, mimi nataka talaka yangu.
Sasa hivi naomba usogee basi.
Ongea, una shida gani kwani?
Kwani kuna nini hapa mama? Eh?
Wewe huwezi kuelewa matatizo yaliyopo hapa kijijini. Eleza shida yako, una matatizo gani nataka kuondoka?
Kwa sababu amepita binti hapa, nimemwita, amenikimbia, na wewe pia unaniambia nieleze shida zangu kwa uko pima mbili.
Nakusikia yote utakayoongea. Niambie, unasemaje?
Au kwa sababu mimi mgeni mamangu, nahitaji msaada wako mama.
Eh? Mgeni?
Ndiyo.
Kwa hiyo una matatizo gani?
Mama, ni historia ndefu sana.
Basi kama historia ndefu, hebu chukua begi lako twende zetu nyumbani. Utaenda kunieleza vizuri.
Mama, kwani hapa kuna kitu gani?
Chukua begi tuondoke. Utaenda kuyajua huko huko.
Sawa mama.
Sana. Umetoka wapi huku ndugu yangu?
Nimetoka hivi nyumbani namtafuta tu kaka yangu.
Kaka yako? Ndio. Yupo katika ule msitu mkubwa wa kijiji hichi cha Kicheba.
Da, kule kwenye misitu mikubwa. Basi sawa, mimi naomba tu mwende, mimi naenda kumtafuta mwenyewe.
Nakusikiliza.
Huyu bwana sisi tumeshamkosa pia. Huyu tushamkosa. Itabidi hapa turudi nyumbani. Yule mwingine yuko wapi?
Yule kavunjika mguu yupo huko. Na nahisi kabaki porini humo. Wewe unamsikitikia nini? Twendeni kama tunaenda.
Itabidi turudi nyumbani tu.
Roja. Hivi unathubutu kabisa kuniambia kwamba nimeshindwa kumpata huyu mtu? Na nilikupa maagizo. Nawe ndio kiongozi. Roja. Sababu nini? Eti. Nini sababu? Nini sababu?
Je, tumemkosa.
Roja. Oh. Sitaki niwaone. Sitaki niwaone bila huyu mtu hapa kumleta. Potea!
Unaona usharudi.
Oh, mama huyo.
Mm.
Ah. Na nimefika hapa natoka mazoezi, mlango umefungwa.
Si unajua kule ndio jikoni kwenyewe kwa kupika pika. Ukikaa kule mida mirefu huku ukiacha mlango wazi unaweza ukakuta na vitu hamna.
Kika maji imenibana.
Ah.
Naam.
Sasa leo nataka tuongee mwanangu, maana tokea nilipokuokota hatujazungumza chochote. Sasa nataka uniambie kitu kimoja tu, kati ya wewe na nyumba ile pale mna mahusiano gani?
Yeah. Ni kweli tuna mahusiano. Na ulihitaji historia yangu muda mrefu sana tangia siku ulioniokota. Naamini kwamba leo ile siku ya kukupa historia yangu imefika. Acha tu nikwambie. Kusema kweli mimi natoka Zanzibar. Yule aliyekuwa anaishi katika nyumba ile ni dadangu pamoja na shemeji yangu. Cha kusikitisha zaidi, nafika pale mlango umefungwa na komeo kabisa. Alipita mdada wakati niko pale, nilimwita alinikimbia. Punde si punde tu ndio ukatokea wewe na ukanipa msaada.
Sasa sikiliza nikwambie, mazali nimeshajua kati ya wewe na wale Yule ni dadako na yule ni shemeji yako. Msaada wangu mimi umeishia hapa. Ninachoomba sasa hivi ufunge safari uondoke zako.
Kwani kuna kitu gani mama?
Sitaki kujiletea matatizo ndani ya familia yangu.
Hapana mama, please usiongee hivyo, naomba. Naomba mama.
Sikiliza nikwambie.
Mimi nitakwenda wapi? Hapana mama.
Yaani kuna matatizo makubwa yanatokea hapa kijijini yanasababishwa na nyumba ile pale. Yaani sitaki kabisa. Yaani naomba tu uondoke.
Nitakwenda wapi mimi?
Eh?
Eh? Vipi?
Hivi ndio kweli?
Yule ndiye ndugu yake Lija yule. Sikia, twende tukatoe taarifa kama yule dogo naye yupo ndani ya msitu.
Sawa.
Tufanye hivyo.